Prasa ya makanika ndio unaweka kwa masikio.
It is one of the oldest competitions in football history, the DFB Pokal. Catch all the high tempo fun, the cheers and tears as football made in Germany comes to you live on KBC Channel 1.
Gorgeous little flick from Mario Götze. Lets in Kolo Muani to score! His fourth in the competition this season. Way better than any blockbuster.
Don't miss the grand finale on the 3rd of June 2023. KBC Channel 1, your true sports partner.
Every Monday evening, we take you back where the action happened live. We let you know what you missed, even if you were present.
And our goal is to continue supporting our own.
From the latest celebrity buzz, music,
fashion, and all manner of youth talent,
the Grapevine cameras rove all week to bring you the latest in the enormous entertainment scene.
Watch Grapevine every Monday at 10 p.m. and the rerun on Tuesday at 2 p.m. only on KBC Channel 1, baby.
Engage us on Facebook and Twitter, hashtag Grapevine on KBC. Let us know what is happening in your area code, because you know what they say, if you did not see it on Grapevine,
then it most probably never happened. Bah!
Ain't nobody gotta tell you what you gotta do.
Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, natumai ya kwamba leo hii siku yako ya Jumatatu imeanza kwa njia iliyo murwa kabisa. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Kurunzi na vilevile Tamrini, ambapo mtazamaji leo hii tutakuwa tunaangazia masuala ambayo yanahusiana na wasanii, changamoto ambazo wanakumbana nazo na jinsi ambavyo mikakati imewekwa ili kuhakikisha kwamba sekta ya usanii humu nchini inaimarika. Na hivyo basi baada ya muda usiokuwa mrefu nitakuwa nazungumza naye Daktari Ezekiel Mutua ambaye ndiye afisa mkuu wa chama cha hati miliki za wasanii humu nchini, ama ukipenda MCSK. Hivyo basi ikiwa una swali lolote ama mchango wowote kuhusiana na mada hii, wasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @NancyOkware. Leo hii anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura. Na basi mtazamaji, tunapoanza ningependa tuelekee tu kupata taarifa ya hapo awali ambapo katibu katika masuala ya ushirika Patrick Kilemi alikuwa anazungumza kuhusiana na uzinduzi wa mwezi wa vyama vya ushirika, na hivyo basi hebu tumsikize alichosema hapo awali.
Them, for example, with the refrigeration in milk, in the dairy sector, we have seen the government as the cooler project, but we have seen the cooler project is able to mobilize a lot of milk in the industry and to spur an economic, the dairy economic sector. So we are looking at all these value chains, important value chains like maize. We do have, for example, maize, we have like 6 cooperatives in North Rift. But maize is a big discussion here. What can we do? How can we aggregate maize farmers into cooperatives so that they are able to assess, they are able to negotiate for better prices for their farmers. They are able to get farm inputs as a cooperative, and they are able to participate so that we meet the shortfall we have like of maize production in this country. That's the essence of this particular department. Really, we are an enabler department. We enable aggregation for all the other now other sectors of the economy. Yes.
So how far are we maybe with the maize, especially no maize is a key food in
We are talking. We have six cooperative in North Rift, but at the State Department, what we've done is that of all the value chains, we have formed technical committees led by every value chain as a leader, the maize value chain as a leader, the rice value chain as a leader. These are people who are reaching out now to the players so that we We are able to talk to the people in the bottom. We bring them into cooperative. So we are really working on, no, it's, yeah, again, you know, we are talking about really small order because our people have 2 or 3 acres. So for you to have a production of, say, 1,000 acres, you have like almost 1,000 members. So it's a process, but we are working on it. Again, working with the county directors of cooperative who are the link between the national government and the county government, so that we aggregate our people in the cooperatives.
So can you give us a brief overview about the cooperative performance last year? Because you know banks have already given theirs.
No, the cooperative movement, I may not give you exact numbers, but I can tell you that the cooperative movement as is we estimate its contribution, it's beyond 1.5 trillion per year. So we see very strong performance from most of the financial cooperatives, the SACCOs. We continue to do very well. We are leading in Africa, way, way ahead of everybody in Africa. We are now estimated to be around number 7 in the world, in the financial cooperatives. Where we struggle is the production cooperatives. We struggle with the coffee cooperatives. We struggle with the cotton cooperatives, the production cooperatives. And we really need to focus on the production bit of the economy, because if we expand the production bit of the cooperatives, they will be the feeders of the financial cooperatives, because most of the people who are salaried are members of cooperatives. How do we then bring people into some form of regular income? How can we make sure that our farmers are getting regular income so that they are able to plan, their savings through the SACCOs? And that's the essence, the linkage between production cooperative and the financial cooperatives.
And why are they struggling? Is there any way maybe mitigation to
We have challenges. We have challenges. For example, I can comment about the coffee industry. We have challenges in the price discovery mechanism in this country. Our coffee exchange does seem to really, the auction does seem really to give our farmers the best value. Again, our production went down. At the peak, we used to produce 150,000 metric tons per year. Today, we are producing 50. I think last year we produced less than 50,000 metric tons. Our neighbors, Uganda, are producing more than 350,000 metric tons. Our neighbors, Ethiopia, are doing about 500,000 metric tons. Why is it that we are not able to spark growth? Again, we think there's a connection between what we are paying our farmers and their effort. I think farmers are saying whatever we are paying them for their coffee is not good enough for them to go back to their farms. But we want to encourage our people, because the president has tasked His Excellency, the Deputy President, to lead in this effort to reform the coffee sector and so other sectors. Yes, at the moment we have governance issues. We look to correct these issues through the repeal. We have the Cooperative Societies Act of 1997, which is a mother law, the cooperative, which has not been repealed. But now we have a cabinet, we are waiting a cabinet approval for its review. We have a Cooperative Societies Act of 2023, which will do two, ideally three things. Align the cooperative law with the 2010 Constitution. Number two, enshrine devolution, because cooperatives and agriculture are mostly devolved. Align it to the devolution reality. And number three, improve this aspect of governance in the cooperative movement. I think, thank you.
So in terms of governance, how many heads, cooperative heads are under investigation right now? Because
I cannot be able to give you an exact number, but you know there are things which are in the public domain, things to do with things like Echesa, which are struggling. We know about Moi University Sacco, which is struggling. We know there are challenges in the moment, yeah. But yeah, quite a bit of number, but majority. But we see good governance, we see progress, we see circles like Police Sacco doing extremely very well. We see small circles like Yetu Sacco in Meru do very well based on the production aspect of the society. We see Githunguri Sacco doing very well based on dairy farmers. So there are many success stories. It's unfortunate that no 1 or 2 year may look the moment bad, but the moment to a large extent we give it the A when it comes to mobilizing savings and mobilizing production in the country.
Okay, finally from me, you say that there's a repeal at the cabinet level.
Yes.
So in terms of Ghana, or in terms of governance, how will it help? What will it streamline?
We are looking at putting a stricter penalties to governance. What we are saying is that if we are looking at having same laws, almost, because a shilling in the bank To our people is the same as a shilling in the SACCO. This, we are looking at mirroring in terms of laws when it comes to safety of our members' deposit to be given the same protection as we give our savings in the banks. Yes.
Yes, Mr. Marube, coming back to Ushirika, maybe you can tell us some of the activities that the cooperative movement are going to do, maybe prior to the day, and what is doing the cooperative movement so far since the new government came in.
Yeah, thank you very much indeed. This year is very unique for us as the cooperative movement because the current government has given a lot of prominence to cooperatives. The activities of cooperatives and the agenda of the government, we synergized. So we are excited that we have been given an opportunity for us to shine, for us to collaborate with the government so that we can be able to realign our activities with the government agenda for quicker and faster development. As my PS has said, the bill that is already gone to the cabinet is going to strengthen the structures of the cooperatives so that the governance will be reviewed and strengthened to the point that if there is any mismanagement of resources of the people through the bad governance, we are not going to surcharge them, but we are going to recover. Total recovery from the people who makes a wrong decision. So in that event, we are going to give more confidence and trust of our members to put their resources in cooperatives because there will be no fear. Number two, we are transforming the new things that are happening. As you must have recalled recently, the CS launched CopTech, an ICT platform that would allow cooperatives to improve their efficiencies in terms of how they keep their books, in terms of their reporting, so that there's more accountability, there's more transparency. The cooperatives now, the SACCOs, when they come together through the platform, they can be able to participate in the national payment system so that we can be able to access the government services more easily from wherever we are, and also allow inter-SACCO lending. So there is a lot of transformation, and we really thank this government for having realized that through cooperatives, a lot of transformation will take place in this country faster than they could have chosen any other. And that's why we are saying that we are taking the advantage of this goodwill, especially when we have been given as cooperative a chance to host a national event in Embu. Come, we welcome you. Come and see what we have as a movement, as a cooperative movement in transforming this country.
So before that day, what are some of the activities that
We will be doing social activities. For example, number one, we will be doing a blood donation outside the National Archive, the archives, a week of blood donation. Last year we did about 700 pints of blood. This year we are targeting like 2,000 or so, and we will be giving you the dates and the time.
Mtazamaji, hizo ni picha za awali na aliyekuwa akizungumza hapo kunradhi, ni Patrick Kilemi ambaye ni katibu wa ushirika akiangazia tu zile shughuli ambazo zitakuwa zinatangulia kabla ya siku ya ushirika ambayo itakuwa inasherehekewa ama kuadhimishwa tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu wa 2023. Na basi mtazamaji, ningependa tuingie kwenye sehemu yetu ya mahojiano, na kama nilivyokuwa nimekudokezea hapo awali ni ya kwamba leo hii tutakuwa tunazungumza kuhusiana na maslahi ya wasanii humu nchini, na hivyo basi kwenye studio niko naye Daktari Ezekiel Mutua ambaye ni afisa mkuu chama cha hatimiliki za wasanii ama ukipenda MCSK. Karibu sana, shukran sana kwa muda wako.
Asante sana Nancy kwa kunialika.
Naam.
Naona mnavuma sana idhaa ya taifa hii.
Tunavuma, inajulikana kama nyumba kubwa.
Nyumba kubwa eh?
Ndio.
Naam, nashukuru kuwa hapa.
Asante, karibu sana.
Na watazamaji, asanteni kwa kututazama. Naam.
Kweli kabisa. Kwanza pongezi, mlipata leseni baada ya mvutano kwa takriban miaka miwili Naam.
Wa miaka mingi sana.
Hebu tuzungumze baada ya kupata hii leseni kama MCSK ina maana gani kwenyu na hata kwa wasanii humu nchini?
Maana ya kupata leseni kutoka kwa serikali ni kwamba kwa sasa tuko na idhini ya kuokota hakimiliki kwa niaba ya wasanii, kwa niaba ya wanachama wetu katika nchi yote ya Kenya. Tuko sasa na idhini ya serikali kupata polisi kusaidia, kwa maana kama vile unajua kazi ya kuokota hakimiliki kutokana na maeneo ambako muziki unatumika, iwe ni maeneo ya burudani, iwe ni vinyozi, iwe ni baa, iwe ni maduka, iwe ni kwenye matatu, ni kazi ambayo huwezi fanya peke yako kama mwananchi. Hata ukienda na ile badge useme wewe ni member wa MCSK ama wewe unatoka kwa MCSK, bado utahitaji police enforcement. Na hiyo ndio tulikuwa tumekosa kwa muda mrefu sana, kwa maana ili upate hiyo lazima kuwe na leseni. Na tunashukuru Mungu kwamba baada ya mvutano wa miaka mingi tumeweza kupata hiyo leseni sasa. Tulipata wiki iliyopita siku ya Alhamisi, na sasa ndio tumekuwa na board meeting, tunafanya mikakati kuhakikisha kwamba sasa tuta roll out plan mzuri ya kushirikiana na stakeholders wote, kuwaelimisha, kuwahamasisha kuhusiana na umuhimu wa kulipa leseni, kuhakikisha kwamba tumeheshimu haki miliki na wale wote ambao wanahusika na kazi hii ya utekelezaji wa uokotaji wa haki miliki, wote ambao watakuwa kwenye maeneo mbalimbali ya nchi ya Kenya watakuwa na support ya polisi pale ambako wanahitaji hiyo support. Sasa itakuwa ni kuweka mikakati, tutaokota namna gani, tutalipa wasanii namna gani, na niseme kwamba sasa kukiwa na ushirikiano kati ya MCSK na mashirika ya kiserikali utaona mafanikio makubwa sana. Tutaweza kuwasaidia wanamuziki, tutaweza kuwaokotea pesa zao na tutawalipa kwa njia inayofaa. Walikuwa wakipata kitu kidogo, kwa maana tulikuwa tunaokota kidogo, hatukuwa tunaokota kwa wingi, ilikuwa kama tunaokota tu kwa hiari ya yule anayetaka kulipa. Saa hizi ikiwa imejulikana sheria ipo, polisi wako kuenforce, kwa maana bila polisi nazi hakuna kazi inaweza fanyika. Hata hapa tungetoa usalama, ungepata kwamba hata hamwezi kuendelea na kazi yenu mkiwa na ule huru ambao mnahitaji kuwa nao, lakini mjua mko salama, hamwezi vamiwa na magaidi, hamwezi mkatishwa na mtu, mnafanya kazi yenu kwa njia inayofaa. Hiyo ndio maana ya hii leseni, kwamba ni idhini. It gives legitimacy to the work of Music Copyright Society of Kenya to administer copyright on behalf of its members and musicians in this country.
Manake katika kipindi cha miezi michache iliyopita ulikuwa unaona pale wasanii kwenye mitandao ya kijamii wakilalamika, unaona mtu anasema ya kwamba amepokea shilingi 200 na ni kwamba hawakuwa wameelewa tatizo lilikuwa limetokea wapi ama changamoto ilikuwa ni wapi kweli. Manake wasanii wengi walilalamika hadi wengine wakasema ya kwamba itafika mahali sasa watawacha kujisajili na MCSK.
Kwanza niseme wameendelea kujisajili sana. Mimi niliingia MCSK mwaka mmoja uliopita na nadhani kumekuwa na zaidi ya 1000 members ambao wameongezeka. Kwa hivyo wanaendelea kwa maana wanajua manufaa ya kuwa kwenye chama, na kuna wengine ambao hawajui, lakini wale wanaojua manufaa tunasema kwamba wingi ama umoja ni nguvu. Tukiungana pamoja tunaweza tetea haki zetu kama wanamuziki pamoja. Na kwa hivyo wale ambao wamekuwa wakilalamika kwamba wapati mapato wanatakiwa pia wajue ni shida gani ambazo MCSK imepitia, ni changamoto gani ambazo MCSK imepitia na industry kwa jumla, kwa maana tunajua tangu COVID ianze, sekta ambayo iliumia sana na iliathirika sana na janga la COVID ni sekta la burudani na usanii, na wanamuziki ni mmoja wao, kwa maana hawangeweza kufanya zile sherehe zao ama kufanya mambo ya burudani, hawangekuwa kwenye vilabu vilikuwa vimefungwa. Na vile vile tuliathirika kwa maana ilibidi wakati ule wafanyikazi wengi pia waweze kuwa laid off, na kwa hivyo tuliporudi COVID ilipoisha, tukawa hatuna leseni, tukawa hatuna police enforcement, ikawa ni shida. Na kwa hivyo wajue kwamba lazima kama chama ni chenu, ili muhitaji muhudumiwe ama huduma kutoka kwa ile chama, lazima muelewe kinaendelea namna gani, kwa maana hii ni shareholding company, ni yao, ni ya wanamuziki wenyewe. Sasa ukipata mtu analalamika na analia hapati kitu na haelewi shida ambazo wafanyikazi wanapitia, bodi inapitia, wanachama wanapitia, unaona yule anajiharibia, ni kama nyumba yako mwenyewe, uanze kusema unaharibu nyumba yako ama unatoa siri zako kule nje, badala ya kuja muulizane ni shida gani iko na tutaweza kuitatua namna gani sisi kama bodi. Na ndio maana waliniweka pale tangu mwaka mmoja uliopita, na mambo haya tungekuwa tumetatua kitambo sana. Ni vile niliingia mwezi wa 4, Kukiwa na kampeni zikiwa zimechacha mpaka mwezi wa 8 tukaenda Supreme Court, mambo ya mawaziri na ma PSs kuteuliwa, kupitishwa kwenye utaratibu unaofaa na kuapishwa, ikachukua muda sana. Mambo haya tumeanzisha majuzi wakati ambako mawaziri wametulia kwenye maofisi, serikali inafanya kazi, na unaona baada ya miezi michache sasa leseni tunayo. Tumeenda kwenye kamati ambayo inahusika na mambo ya kudhibiti ama inasimamia oversight ya sekta ya sports, culture and heritage, na ikatusaidia sana. Ningependa nichukue fursa hii nimshukuru mwenyekiti wa kamati ile ya the Sports, Arts, Culture and Heritage, Bwana Mheshimiwa Dan Wanyama na wanakamati wake ambao waliupatia muziki ama wanamuziki ama sanaa kipaumbele. Katika mikutano yao ya kwanza wakaita vyama vya wanamuziki na bodi za MCSK na wakatuuliza matatizo yenu ni nini? Vile tu umesema, mbona wanamuziki wanalalamika, mbona wanamuziki hawapati pesa, mbona wengi wanakuwa maskini? Wakatuita, wakatuuliza, tukawaelezea, tukasema jambo la kwanza leseni. Tukipewa leseni tutaanza kufanya kazi kwa hiari, I mean, kwa njia inayofaa tukiwa na idhini. Na hiyo kamati imetusaidia. Kamati ile tumewapatia stakabadhi zetu zote, shida zote zilizoko kwenye sekta hii, na wao wanakagua kuona ni wapi kuna shida ili waweze kutatua yale matatizo ili wanamuziki wanufaike. Kwa hivyo kwangu ni kusema heko kwa Mheshimiwa Dan Wanyama na kamati yake ambao walionyesha ukakamavu na uelevu wa mambo haya na wakaweza kutusaidia kwa njia ya hali ya juu sana. Ndio maana kwa muda mchache sana tangu tuanze, tulianza kukutana na wao less than a month ago, haijapita mwezi mmoja, na saa hizi tuko na leseni. Hata barua zimeandikwa kwa idara ya polisi kwamba sasa polisi washirikiane na MCSK ili tuweze kuokotea wanachama wetu pesa. Kwa hivyo matatizo mengi yalianza tangu COVID, mengine yalianza hapo mbeleni wakati MCSK ilikuwa imenyang'anywa leseni na KECOBO. Shida mingi imekuwa ni kwamba wakati ule kuna shida na mvutano kati ya shirika la KECOBO na CMOs, ina affect wanasanaa. Wanasanaa wanaweza wasijue tunapitia changamoto gani, wanamuziki huenda wasijue, wanachama wetu wasijue, lakini sasa tunataka kuwaelezea tatizo ilikuwa ukosefu wa leseni, ukosefu wa polisi kupatiana ile enforcement na security tunapookota, kwa maana maeneo mengine ya burudani yako mahali ambako huwezi enda tu kuokota, ni kule mitaani ndani.
Pengine mfumo utakuwa ni upi? Kwa mfano yale maeneo ambayo yamekuwa yakiwapa changamoto na sasa hivi mmepata leseni, kumaanisha kwamba mtakuwa na wale maafisa wa usalama, mnaanzia vipi? Yule ambaye anajiuliza mnakusanyaje hizi royalties kuhakikisha kwamba mmezipata kisha baadaye zinamfikia yule mwanamuziki?
Kwanza tuseme Nazi, sisi tulishaweka utaratibu wa kidijitalia, digital system ya kuokota. Kwa hivyo kama wewe uko na klabu yako ama uko na shirika lako la utangazaji, kwa maana tunaokota kwenye maeneo kadhaa, sectors kadhaa, broadcasting kwa mfano, mashirika yote ambayo yanatumia muziki, redio, televisheni, hawezi endelea bila muziki. Mnacheza muziki hapa, itaingia tu, najua.
Kweli. Kweli.
Unaona kuna ile tarifu imekuwa gazetted na serikali, mnatakiwa kulipa.
Naam.
Mkilipa leseni zingine, kwanza mpatie wanamuziki heshima na kipaumbele, pia mlipe. Tunajua kuna matatizo, nilisema tuliathirika, media houses ziliathirika, kampuni nyingi ziliathirika na sekta mbalimbali za uchumi, lakini broadcasting sector ndio muhimu zaidi katika kuokota, kwa maana ndio hutumia muziki zaidi. Ya pili ni matatu, public service vehicles. Nyingi ukiangalia matatu, buses, Uber, taxis hutumia muziki kuburudisha wale wateja wao. Pia waupee muziki kipaumbele. Kuna zile tariffs ziko gazetted na serikali wanatakiwa kulipa. Ya pili ni vilabu na maeneo ya burudani. Vile vile, kwanza hizo leseni ile imekuwekwa pale kwenye ile county government, ile leseni. Kwa hivyo ukikata ile ya county government kuna percentage ambayo itakujia wanamuziki. Kwa hivyo tukielezea hayo hizo sekta tatu, broadcasting, public service vehicles na entertainment sectors, ama ile inaitwa PERAK, ile pubs, bars and clubs and so on, utapata kwamba tutaokota pale. Tumeweka njia kidijitali kwamba ukiweka ile *553#, *553#, inakuongoza mpaka inakuuliza biashara yako ni aina gani, unasema media house.
Unaweka pale. Ukiweka pale inakuuliza unafanyia wapi, mpaka inakutolea invoice inakwambia pesa yako ni hii. Kwa hivyo sio lazima hata tukuje kusumbua wateja wetu. No, ile tunahitaji sasa ni kutoa ile sensitization and awareness, tuwaelezee, weka ile, jipatie license, kwa maana kuna hata paybill number na kuna M-Pesa number, na hiyo inatoa ile ufisadi kwamba watu wengi wanaweza ingilia na waanze kuokota ama kujadiliana na wateja.
Dijitali.
Hatutaki kuja kuharibia wateja biashara. Ati mtu anakuja hapa kusumbua KBC kusema hamutacheza nyimbo kabla mlipe. Tunataka tuelewane. So kitu ya kwanza tutakachofanya ni kutoa awareness, public awareness, massive public awareness across the country to educate the members of the public, wenye biashara, nimesema wakiwemo nazi broadcasting stations, kwa maana ndio hutumia muziki usiku na mchana. Pili, public service vehicles, na ya tatu, maeneo ya burudani, vilabu, salons, biashara zozote ambazo muziki huchezwa, hata airline, ndege pia. Kwenye ndege unapata muziki. Katika nchi zingine kama Nigeria, kama UK na kwingine, wanalipia zile airlines hulipa malipo fulani ambayo huenda kwa wanamuziki. Na vile nimekuelezea Nazi, kuna utaratibu umewekwa na serikali, kuna tariffs ambazo ni gazetted, yani kiwango cha malipo ambacho kimepitia public participation kikakubalika, mtalipa hivi, kiko chini sana. By the way, nikuelezee njia mojawapo ya shida ambazo tumekuwa tukipata ni kwamba mnamo mwaka wa 2019 hivyo viwango viliteremshwa by almost 90%. 90%. Na nimekuwa nikiuliza ni bidhaa gani ingine katika soko ambayo bei yake imeteremshwa kwa kiwango hicho. Unaona kulikuwa na shida hapo. Hiyo ni kuonyesha kwamba yule aliyefanya vile haheshimu wanamuziki. Na wale wanamuziki wanasema wanapata sijui shilingi 200, na si kweli, hakuna mtu amelipwa 200.
200 na
Mimi ndio CEO wa MCSK. The list ambayo tulilipa juzi ilikuwa 630. Na huyo ni mtu ambaye wimbo wake hauimbwi mahali, ni mwanachama tu tunamdhamini. Kuna mtu alipata
Hivyo basi mnaangalia kiwango ambacho cha muziki ikiwa kinachezwa sana unapata kiwango cha juu zaidi.
kuna njia mbili za distribution. Kwanza ni ile inaitwa general, kwamba Nazi ni member. Kwa hivyo ukiwa tu member lazima uwekwe ile inaitwa general distribution. Huyo ndiye alipata kiwango cha chini, muziki wake hauimbwi, sio maarufu, ama aliimba miaka ya 70. Unaona kama yule mzee anaitwa David Amunga, muziki wake unaitwa Someni Vijana, labda Nazi wewe hujui. Wakati wetu huo muziki ulikuwa unavuma, ulikuwa unatutia moyo kwenda shule. Sasa uchezwi, na si uokota muziki wako ukichezwa. Sasa unaona kama muziki ni wa 1970 na uchezwi, sasa wewe utapewa tu general distribution, utapata ile 630 something. Lakini kuna mwimbaji alipata 330,000. Unaona mmoja anapata 600, mwingine anapata 330, kwa maana system ya pili ni ile inaitwa scientific. Kuna system inaitwa Fericast ambayo tunatumia, inatuonyesha muziki wa tuseme Nazi kama ni mwanachama wetu, umechezwa KBC, ukachezwa wapi, ukachezwa wapi, na umeleta mapato yake ni hii. Tukitoa ile withholding tax, hiyo pesa ingine yote ni yako.
Kwa kutumia mtandao bado, manake mwingine atasema labda kuna njia ambazo hazistahili ambazo zinatumika, mwingine apate pesa nyingi ilhali muziki wake haujachezwa.
Lakini lazima muziki ya digitali
Hivyo basi unatoa hakikisho haiwezekani.
haiwezi kuwa, haiwezi. Kuna njia mbili nimekuelezea. Kama muziki wako hauvumi, basi utapata kwamba uweze kupata pesa. Namba 2, muziki huenda na wave, season. Kuna majira ya muziki. Muziki unatolewa saa hii unavuma. Wakati niliingia MCSK, pata kijana anaitwa Vaida, sijui jina yake, lakini kuna wimbo ya Kiluhya ilikuwa inaitwa Vaida.
Naam. Naam.
Ilikuwa imevuma kila mahali. Saa hizi si unaona? Haiimbwi tena. Sasa tungekuwa na leseni wakati huo, huyu kijana angenunua nyumba, anunue gari, anunue, kwa maana ni season, ni wave inakuja wakati ule muziki wako umevuma. Kuna nyimbo nyingi za wasanii wakuu, kina Sarah K, Lipi Njambo, ni nyingi, zilikuwa zimevuma wakati huo, ndio walivuna.
Naam.
Kama hawakuvuna wakati huo, hiyo wave ilikuwa, unaona saa zingine hauchezwi sana, ni wimbo mzuri lakini hauchezwi. Kulikuwa na nyimbo za kina Angela Chibalonza na wengine, lakini hazichezwi saa hii. Kwa hivyo lazima watu wajue muziki huenda na wave. Kwa hivyo unaweza kuwa ni muziki maarufu, unajulikana kwa maana kuna wimbo uliimba ukavuma sana, lakini kipindi hiki tunachookota na kulipia wimbo huu unavuma. Saa hizi wewe mwenyewe unajua nyimbo gani zinavuma saa hii. Sasa kama wakati huu hujatoa kibao na hakivumi, utapata wakati unalipa unasema, mimi ni mwanamuziki mkubwa sana kuliko Mutua, mbona amelipwa pesa? Kwa maana ametoa wimbo wake. Huyu kijana Vaida aliimba huyo wimbo, na kuna mwingine wa Wangala ameimba wimbo mzuri sana.
Kuna watu wanatoa siku hizi wave, unapata huo wimbo katika vernacular stations za eneo hilo umevuma. Huyo ataokota kwa maana unachezwa kwenye matatu, kwenye klabu, kwenye steshoni. Kwa hivyo huo ni wakati wake, na huo wimbo utafika mahali ufifie, we sio maarufu, mwingine ametoa wake. Kwa hivyo lazima watu waelewe kuna hizo sophisticated ways of determining the payments and the royalties that go to musicians.
Lakini sasa hivi hakikisho ni ya kwamba baada ya kupata hii leseni mambo yatakuwa bora zaidi.
Unajua pesa ikiwa mingi, hakuna mtu atalalamika. Yule amepata 600 labda atapata 60. Unaona, itakuwa ni mingi. Ukiokota 10 million nazi saa hii hata ungekuwa na calculator. 10 million you distribute to 16,000 members wale tuko nao. Unajua inakuja pesa kidogo sana, inakuja 600 if you are to do it generally across equitably. Sasa lazima tutumie hiyo general, because tusipotumia general kuna yule muziki wake hauchezi kabisa. Atasema basi kuna umuhimu gani kuwa mwanachama? Na wengine ni wazee waliimba zamani, ni watu tunaheshimu. Wengine unaweza kuwa muziki wake hauchezwi, hauimbi saa hii, lakini ulikuwa umevuma, ni mtu ambaye ametu entertain. So huwezi ignore kabisa. So unasema two ways of distribution, general and scientific. Ukija kwa hii scientific, yule wimbo wake unavuma saa hii na tumepata leseni, tutaokota pesa mingi, na by December mipangilio ambayo tuko nayo, na nimetoka kwenye board saa hii, nimeacha mkutano unaendelea, nikaheshimu hiki kipindi kwa maana hii ndio idhaa ya taifa.
Tunashukuru.
Nikauliza bodi niruhusu nikuje niungane na nyinyi. Nimeacha wakifanya mipangilio kwamba tukianza kuokota wiki ijayo, kwa maana kuna mikutano mingi inaendelea, tukutane na wafanyikazi wetu, tuwahimize wajue, kwa maana sisi hatutaki wengine waanze wakipata mtu ameweka event wanang'oa vyombo vyake wanamwaibisha. Hatutaki ikuwe njia hiyo. Tunataka tuwaite kwanza. So it will take about a week we put our house in order. Tukiweka hiyo nyumba yetu in order, which means how do we relate well with our customers. Lazima tukuwe na ile professionalism, courtesy na decency hata kwa kuokota. Mbeleni ulikuwa hata mtu anaweza ingia kwa studio kama hii ang'oe hizi kamera aende nazo kama exhibit kwamba hamjalipa leseni. Sasa tunawaambia hapana, siku hizi biashara ni ngumu, hamwezi fanyia customers hivyo. Kila kampuni inataka kuwa na PR mzuri na watu wao wawe wameelimishwa. Nimeacha bodi inafanya hiyo mikakati na itamalizika Saturday wiki hii, 27th I think. Tukifanya hiyo tuanze kazi next week na tuwe na police enforcement. Tunadhania kwamba ifikapo December tutakuwa tumeokota zaidi ya half a billion. Sherehe kule KICC na tuite rais mwenyewe akuje kutoa cheki. Utaona mwanamuziki amepata milioni 2, mwingine milioni 1, mwingine 500,000, pesa ambayo inaweza kukusaidia kufanya biashara, kujenga nyumba, kujiimarisha kimaisha. Mbeleni saa hizi na hapo nyuma tumekuwa tukiokota 10 million, sometimes 5, sometimes 7. Hizo hata haziwezi gharamia mishahara na rent za zile maofisi tuko nazo na wafanyikazi. Kwa hivyo unaona hakuna kitu ya distribution, kwa maana hizi ni kampuni. Hii pesa haikuji through a pipeline ati inakuja tu automatically. Lazima kuwe na watu wako na mipangilio. Kwa hivyo hiyo ndio imekuwa shida, kwamba tukiokota pesa chache ama kidogo tuna distribute kidogo, lakini ukiokota mabilioni, kwa mfano sheria ya distribution mahali kwingi, ama tuseme sio sheria vile, best practices ni kwamba ukiokota you distribute 70% and you use 30% for administration. Una distribute 70% na unatumia asilimia 30 kwa matumizi yako ya ofisi, wafanyikazi na kadhalika. Sasa ukiokota milioni 10 unapata kwamba 10% ya hiyo ni pesa 30% ya pesa ya hiyo ni pesa kidogo, na mko na madeni, mna distribute pesa kidogo sana, lakini mkiokota half a billion hata ile 30% itakuwa mingi sana for administration. Kwa hivyo utapata hakuna malalamiko ati oh, mliokota mkakula pesa ya wasanii. Haitakuwa. Au wasanii usahau kwamba hii ni kampuni yao, wale wafanyikazi including CEO ambaye unaongea naye ni mfanyikazi wao, na lazima kazi iendelee. Hata kampuni kubwa mara nyingi husema kwa vile tuko na mipangilio tunataka kufanya, hatutatoa zile zinaitwa bonus mwaka huu, kwa maana tuko na infrastructural development ama investment tunafanya. Hata wakiwa wameokota pesa mingi ama wakiwa na shares zimepanda juu, wanasema hatutalipa mwaka huu, na shareholders wanakubali.
Sisi wenyewe tumekuwa tukiokota kidogo mpaka iwezi lipia rent na ikalipia mishahara ya wafanyikazi. Na hiyo sio shida ya MCSK peke yake, ni shida ya kampuni zote. Uchumi umekuwa mbaya mbaya, lakini wanamuziki wanga na dhana kwamba hii pesa yetu inaokotwa inalipa tu mishahara. Lazima ilipe, kwani italipwa na nini? Kwa maana hakuna njia nyingine ya kuokota ili kazi imarike.
Ili utendakazi uimarike wa MCSK yenyewe. Naam.
Naam.
Naam. Unapoangalia jinsi sekta ya muziki inafanya humu nchini, maanake tunapoendelea lazima pia tuhakikishe ya kwamba muziki wa Kenya unaheshimika. Unaweza kusema hatua zipi ambazo Kenya imepiga, wanamuziki wa Kenya wamepiga? Wewe sasa hivi kama afisa mkuu, na pia hapo awali ulihudumu, baada ya umekuwa ukifanya kazi tu na wasanii mara kwa mara, unaona hatua zipi ambazo zimepigwa?
Naam. Nadhani kitu ya kwanza na tutaifanya pia, ni mojawapo ya mielekeo ambayo tunafanya, ni wanamuziki kuwa na umoja, kuungana pamoja, wajue sekta hii ni yetu, lazima tuhusike. Sheria ikiundwa tuwe pale, mikakati yote ikifanywa na serikali tuwe pale. Wamekuwa hawahusiki, hata vyama vyao vikifanya uchaguzi wakiita AGM unapata wanamuziki wale wakubwa. Hizi mbandi kubwa unaona hapa hawahudhurii, hawana time, wako busy touring the world, lakini wakirudi wanasema tunaongozwa vibaya. Inatakiwa pia kwanza washambikie mambo yao, kazi yao ambayo inafanyika. Kwa hivyo lazima kuwe na umoja na lazima tu create ile awareness, waelewe biashara ya muziki ni kazi kama ile ingine. Intellectual property ni kitu ambayo Mungu amekupatia hiyo kipawa, na ukitoa muziki wako iwe sheria ambazo zinahusiana na area hizo unazielewa, ndio ukisign contract usisign contract mbaya. Kuna mwanamuziki aliniita juzi ananiambia, wimbo wangu umetumika katika station fulani na unatumika kila mara lakini hawanilipi kitu. Nikamuuliza uko na contract? Akaniambia niletewa nikasign, lakini hata sikubakia na copy. Sasa tunataka tuwahamasishe, tuwaambie kama una sign na uhusishe MCSK, hatuhusiki. Lazima upitie tu. Kwa hivyo tutawasaidia kuwapatia ma lawyers kwa maana wengi ulipwa 20,000 ana sign tu. Anaambiwa wewe sign hapa na ana sign. Hajui hii ni mali yake. Na kama una sign, kwa mfano unauza ngari yako nazi, lazima uangalie hiyo contract. Huwezi tu ukakimbilia kwa maana umeambiwa kuna pesa usign. Unaweza kuwa umesign zaidi ya ama kidogo ya ile umeidiwa utalipwa. Lazima wawe na awareness kuelewa hizi contract wana sign, ziwe ni Skiza tunes, ziwe ni contract za aina yoyote, kandarasi wanazo sign muziki wao utumike, wawe na ushauri wa kutosha wa kisheria, wahakikishe kwamba wamesign the right contract. Kwa maana wasiposign hivyo wataendelea kudhulumiwa na muziki wao utatumika na wanalipwa pesa kidogo sana. Ya pili ni kuhakikisha kwamba wametoa content ambayo iko na quality. Unaona hii muziki inaimbwa saa zingine kasumba, muziki ambayo ni ya mapenzi, lugha ni mbaya.
Tutarejea kuzungumza kuhusiana na hayo.
Watu wanadhania inavuma sana, lakini wakati mwingine lazima tuelewe hii product yangu, kwa maana muziki ni product.
Naam.
Who is the consumer? Kwa maana kama consumer ni wale watu ambao wananunua bidhaa kama wanawake, watoto, nini ama familia. Ujue kwamba lazima walenge hao, hao ndio wenye pesa, na watu wengi hutumia pesa katika bidhaa ambazo zinaweza kuwa consumed by the family. Kwa hivyo lazima pia wajue muziki wao target market ni nani, na hao watu unaowalenga wako na pesa. Kwa maana ukitumia lugha baya ama utumie ama uimbe muziki na lugha fulani, itafikia nani? Nani unayemlenga? Na hiyo inatokana na ile public awareness, kuhamasishwa, kupewa literacy kuhusiana na content na distribution yao na market na vile dynamics za market ziko.
Naam, tutarejelea hilo swala kuhusiana na content, manake wewe mwenyewe mara kwa mara umejitambulisha kama mtetezi wa anga safi.
Morocco. Clean content, clean airwaves.
Naam, hivyo basi tutarejelea hilo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini ningependa tupumzike kidogo. Mtazamaji, tunazungumza naye Daktari Ezekiel Mutua ambaye ni afisa mkuu wa chama cha hati miliki za wasanii MCSK, tukiangazia tu masuala mbalimbali kuhusiana na maslahi ya wasanii. Tupumzike kidogo, nitarejea na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Welcome to Take on Tech. This is the show that keeps you updated on everything you need to know about technology.
First of all, the women that are already in tech should be empowered.
I've actually studied electrical and electronics engineering, telecommunications option. So basically I'm in the tech sector.
The government should empower the girl child in a way that they should venture so much into ICT.
There's never a dull moment with us. Tune in every Monday from 10:30 p.m. only on KBC Channel 1.
I, William Samoei Ruto.
After the dust settled on rigorous campaigns, Kenyans are waiting for elected leaders to deliver on their pledges.
Have you used the Hustler Fund?
Will your children sleep hungry when you can borrow 500 or 1,000 shillings and they have some food on the table?
So the 500 you're giving me now is my purchasing power has literally been diminished comparing to probably even January or December.
But how have the leaders performed so far?
In terms of the amount of money that is being disbursed, the minimum being 500 shillings, how do you scorecard that?
Now that I'll give it a 2 out of 5.
2 out of 5.
1 out of 5.
I'll still give it 5 out of 5.
Every week, we bring you an honest assessment of the national and county governments.
What is the impact of the Hustlers Fund?
There are people who borrow praying they don't have to pay back. For example, they pray that the owner dies.
The Scorecard. Every Tuesday at 10 p.m. on KBC Channel 1.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Tamrini ndani ya KBC Channel 1. Tunazungumza kuhusiana na maslahi ya wasanii humu nchini na kwenye studio niko naye Daktari Ezekiel Mutua, afisa mkuu wa chama cha hatimiliki za wasanii MCSK. Kabla ya kuelekea kupata mapumziko, ulikuwa unazungumza kuhusiana na hili swala la anga safi. Na anga safi inatokana na tuseme kelele kwanza na pia ile content. Hebu tueleze tu umefikia wapi katika hivi vita vya kuhakikisha ya kwamba kile ambacho Wakenya wanasikiza ama yeyote anasikiza ni kitu ambacho kinamnufai hasa watoto vile vile.
Nadhani mimi kama mzazi na kama mtu mzima na ambaye pia ana jukumu, nia yangu ingekuwa ni kuona muziki ambao unajenga maadili, muziki ambao unapatiana matumaini, sio muziki tu wa mambo ya mapenzi ama lugha mbaya na kadhalika. Hiyo iko na nafasi yake na watu wanaweza tumia hizo hasa wakati watoto wamelala, na hiyo na ile inaitangwa out of the watershed. Na watershed in Kenya is between 5 in the morning until saa 4 usiku. Lakini ukiweka muziki useme hautacheza mchana uende saa 4 usiku, unajua sasa watu wamelala. Sasa huo muziki ni nani anafurahia huo muziki? Utakata ile market. Ndio maana nimehimiza nikasema lazima unapotunga wimbo wako ujue huo wimbo unalenga nani. Kwa maana wale watu ambao wanapenda muziki na ambao ununua ama muziki ambao unaweza uza, niseme nazi, ni muziki ambao unaweza sikiza ukiwa na watoto wako, unaweza sikiza ukiwa na wazazi wako, unaweza sikiza ukiwa kwa umati, unaweza weka kwa gari yako, unaweza cheza kwa nyumba, unaweza cheza hapa kwa studio. Kama ni muziki ambao lugha yake iko kidogo, unaona hiyo sio maneno ya kusema tukiwa pamoja, watu wazima ama kukiwa na watoto. Huo muziki utachezwa, labda utakuwa ukiucheza wakati watoto wako na station ikicheza kwa gari na uko na watoto, unazima hiyo, unaenda ingine. Unaona unajikatia market. Kwa hivyo lazima wanamuziki wafikirie ni target market gani ambayo inanunua, na ndio nimesema lazima kuwe na ile marketing dynamics kupatia wanamuziki wetu literacy ama ile maelezo kuwafahamu, ndio watunge muziki ambao utauza. Muziki huo wao unaambatana na hali ya jamii, maadili ya kijamii, hali ambazo zinasumbua watu, kuna ile relevance ya muziki, topicality. Huu muziki unaongea mambo gani? Kwa maana saa hizi huwezi ukaongea mambo ya miaka ya 70 uongee saa hii katika wimbo, labda hatutaelewa. Kwa hivyo lazima ujue ile target market yako na upatie product ambao watapenda. Muziki ambao mimi naweza kuwa na wimba, mtoto wangu anawimba, mama yangu unaona, wimbo ambao unaweza chezwa na kila mtu. Hiyo, na pia lugha ambayo unatumia. Kama umeimba na Kikamba for example, Hiyo tune yake ni tune ambayo inaweza sikizwa katika nchi nyingine, ama inaweza sikizwa na kabila nyingine na ipende na waimbe na ichezwe kwenye vilabu katika Central ama Western Kenya. Lazima ujiulize hivyo pia. Unataka kuimba tu uchezwe Ukambani, ama kama wewe ni Mluhya unataka kuimba tu uchezwe Western? Kwa maana ukipanua ile market kupitia lugha ambayo unaimba nayo, uimbe kwa lugha ya Kiswahili ama Kizungu, labda inaenea zaidi. Lakini pia ujue charity begins at home. Watu wengi hujijenga kwa kuimba nyimbo na lugha ya mama, lakini ikiwa na ile tune mzuri kama vile nimekuambia Vaida, sasa sijui iko na maana gani, lakini mimi nilisikia. Tulikuwa na Jerusalema Challenge, ilikuwa imeimbwa sijui na Kizulu, hata hatukuelewa, lakini tunaisikia. Kuna nyimbo za kina Jose Chameleone za kina na tunazisikiza. Inategemea pia ule utunzi na ile tune vile ilivyo na vile vile maadili. Lakini lazima tujue muziki ni kipawa umepewa na Mwenyezi Mungu kujenga maadili ya jamii, sio kubomoa na sio kuharibu watoto na sio kuharibu jamii, sio kuhubiri chuki na uhasama. Lazima utumie muziki kuhimiza umoja wa kitaifa, kuhimiza upendo, kuhimiza kufanya kazi kwa bidii, kuhimiza kutenda wema kwa watu wengine. Huwezi ukatunga muziki tu wa kueneza uhasama na uadui, kwa maana huo wimbo hautanunuliwa, hautaimbwa sana. Kwa hivyo lazima tulenge pale, tunatoa uhamasisho kwa wanamuziki wetu. Cha pili, ninajua unataka kuniuliza hilo swali, kwa hivyo acha tu niseme, kwa maana ulikuwa umeniambia mambo ya teknolojia. Niseme Nazi, katika taaluma zote ambazo zinalipa zaidi duniani, muziki ni mojawapo. Ukiangalia wale watu wako na pesa mingi sana duniani ni wanasanaa, wakiwemo wanamuziki, ni wachezaji kina Lionel Messi na wengine, kwa maana zile ni talanta, na kwa hivyo pesa iko kwenye talanta. Na wale wachezaji wa soka kwa mfano wanapata pesa mingi sana kwa maana wako na wale maagents, na kuna sheria. Hata ukitaka kununua mchezaji kutoka klabu moja mpaka ingine, kuna utaratibu na agent wake ambaye ata negotiate contract. Muziki tu ndio udharauliwa mara nyingi, kunakuwa hakuna kule ku negotiate, lakini katika nchi zingine ikiwemo Tanzania hapa, ikiwemo Nigeria, ikiwemo South Africa, nchi ambazo zimeendelea kimuziki, US, UK, France, unapata muziki utiliwa maanani kabisa, na kuna utaratibu wa kusaini zile contract, ku identify vile vile, identifying and nurturing talent. Hata katoto kakiwa kachanga kako na talanta ya kuimba, kanatiwa bidii, kanawekewa umuhimu wa kuimba, kanajua muziki, sekta ya muziki na ni jinsi gani unaweza fanya pesa, unaweza pata pesa. Njia mojawapo kubwa zaidi ya kupata pesa katika sanaa ni kutumia teknolojia, hasa muziki, kwa maana huenezwa katika platform hizi zote unaona, TikTok, YouTube, hiyo yote ni pesa. Na wakijua teknolojia na wajimarket vizuri, utapata kwamba wanamuziki wengi hasa vijana wetu ambao wanajua kutumia teknolojia watanufaika sana na watapata pesa. Hatuwezi acha hii mitandao vile vile kama serikali iwe inatumika kupirate ama kufanya piracy na wanamuziki wetu. Muziki unaimbwa kwenye TikTok, unachezwa kila mahali, lakini mwanamuziki hapati kitu. Lazima kuwe na sheria pia za kupigana na piracy, especially through digital platforms, kwa maana hapa ndio mambo yote hufanyika. Unapata hata watu wengi wanatumia, wana change muziki wako, wana corrupt. Wengine unapata muziki wako umetumiwa, umewekwa YouTube na mtu analipwa na wewe hujalipwa. These are some of the programs tuko nazo ambazo tutatumia kutetea wanamuziki wetu, kuhakikisha kama muziki ni wako, tutahakikisha wewe unanufaika, na wale wote ambao wamepata shida kama hizo, muziki yao kuwekwa YouTube na kutumiwa na watu wengine, wanaweza kuja kama ni wanachama wetu, tutawasaidia wapate kutetewa kisheria ili wapate haki yao.
Na urahisi wa msanii kuwasiliana na MCSK ukoje?
Mimi nadhani kama CEO wa Music Copyright Society of Kenya ni mojawapo ya maafisa wakuu ambao wako kwenye mitandao. Mimi nimekuwa kwenye mitandao, unaweza nifikia. Mkiniita sasa vile mlimeniita, umeona nimeacha hata board meeting nikakuja kipindi chenu. Mimi hupenda sana kuwa available kwa wasanii na unaweza wafikia pia wakijua, lakini pia wa website yetu, website ambayo ni ya Music Copyright Society of Kenya, ukigoogle tu itakuelekeza, namba zetu ziko pale. Ofisi zetu ziko hapa tu Waiyaki Way, between Toyota Kenya and Moroccan Embassy. Ukipita tu Waiyaki Way hapo utapata ofisi zetu. Tuko kwa Facebook, Tuko kwa Instagram, tuko kwa Twitter. Mimi mwenyewe kila wakati event zozote tuko nazo na muziki, na wanamuziki wengi wananijua, na kwa hivyo nadhani sio ngumu sana sasa kuwasiliana na sisi, na vile nimekuelezea Nazi, tuko na utaratibu mkubwa sana wa kufanya public awareness. Tunaelewa kwamba muziki haueleweki vizuri, watu wengi hawajui hasa element ya copyright vile inatumika kama biashara na intellectual property. Na kazi yetu tukienda mbele, kwa maana sasa tumepata ile leseni, itakuwa ni kucreate awareness sio tu kwa members wetu but stakeholders wote, wakiwemo maofisa wa judiciary, maafisa wa polisi, ndio tukipeleka kesi kotini mtu asiwe hata jaji aelewi, lazima tuwasiliane na judiciary waelewe copyright, how it operates na vile muziki unaweza tumika kuleta faida na mapato kwa wasanii.
Kabla ya kutamatisha, ningependa kukupa fursa angalau kuzungumza na wanamuziki, kauli yako ya mwisho na pia ushirikiano ambao MCSK mko nao na serikali. Sasa hivi serikali imechukua usukani, miezi kadhaa imepita, mnaona tofauti, ushirikiano upo na siku za usoni tutarajie nini?
Kamera yangu ni gani? Yoyote ile.
Yoyote ile pale, naam.
Niseme kwamba wanamuziki wetu na wanachama wa Music Copyright Society of Kenya, ningelipenda niwahakikishie kwamba sasa tuko hapa kuwahudumia. Serikali imetupatia leseni ya kuoperate, tumepewa idhini ya kufanya kazi na maafisa wa polisi, na wakati huu tumeanza mikakati maalum kuhakikisha kwamba tumehamasisha umma wote wanaotumia muziki, kama vile nimesema, tuwe na uhusiano mwema na broadcasting stations, maredio na TV, na tuwe na uhusiano mwema na Communications Authority of Kenya, tuwe na uhusiano mwema na NTSA ndio wafikie wale public service transport ambao wanatumia nyimbo zenu, hata airlines na mahali kokote ambako muziki wenu unatumika. Shida kubwa ambayo tumekuwa nayo ilikuwa ni ukosefu wa msaada wa polisi na vile vile kuwepo na leseni. Saa hizi tumeipata, tuhakikisha kwamba tutawahudumia. Tunaomba sasa mjitokeze kwa wingi kuwa wanachama na muweze kusaidia mahali popote ambako mtapata maafisa wetu ambao wanafanya kazi ya kuwahudumia, muwapatie moyo na muweze kuwasaidia ili kazi yenu iweze kutekeleza kwa njia inayofaa. Hakikisho langu ni kwamba kutakuwa na mabilionea katika sekta ya muziki. Tungelipenda tuone wanamuziki wamenunua magari, wamenunua manyumba, wako na mashamba, wako na biashara kupitia pesa ya muziki. Ili hayo yafikiwe, lazima tushirikiane, tuwe na umoja na tufanye kazi na serikali na mashirika yote yakiwemo broadcasting stations, ili muziki wetu unapotumika malipo yale yapatikane, tuweze kuyaleta kwa wanamuziki. Tunawaelezea kwamba mbele iko sawa, tutafanya kazi pamoja and there is a bright future ahead.
Naam.
Tunawahimiza mkae na imani.
Naam, asante sana. Umesema ya kwamba mbele iko sawa, hivyo basi wanamuziki watazidi kuwa na matumaini ya kwamba hali itakuwa bora zaidi katika siku za usoni.
Naam. Tuko na imani.
Naam, asante.
Asante sana Nazi.
Naam, shukran sana kwa muda wako mtazamaji. Tumekuwa tukizungumza naye Daktari Ezekiel Mutua ambaye ni afisa mkuu wa chama cha hati miliki za wasanii humu nchini MCSK. Tumeangazia tu masuala mbalimbali kuhusiana na changamoto ambazo zinaisibu sekta ya usanii humu nchini na mikakati ambayo inastahili kuwekwa kuhakikisha ya kwamba hali inaimarika katika siku za usoni. Shukran sana mtazamaji kwa muda wako. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lucy Mwaura. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 ukiletewa naye Nisi Imano. Kwa heri.
Monday evening, we take you back where the action happened live. We let you know what you missed, even if you were present.
And our goal is to continue supporting